Idhaa yako 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kila siku kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ukisikia hiyo nashid Glory be to Allah, unajua kipindi hewani ni Dini ya Haki. Dini ya Haki ni kipindi ambacho kinakujia hewani kila Jumatatu kuanzia mida ya saa 5:15 hivi hadi saa 7 saa za Afrika Mashariki. Timu hapo saa 6 kamili tutaweza kuchukua mapumziko mafupi ili kuweza kupokea muhtasari wa habari, kisha tuingie katika awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki ukiwa naye Sheikh wetu Ismail Ofwale. Wiki iliyopita alhamdulillah kulikuwa na ile introduction ya mada ama somo, ilikuwa ni ubatizo ama baptism, ambaye alianza nayo hapa na pale. Kukakuwa na maswali pia kutoka msikilizaji Odhiambo. Ndiposa Sheikh wetu Ismail Ofwale akasema ya kuwa ile ilikuwa tu introduction, hata msitie hofu. Part 1 tunaanza siku ya leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa Rajabu mwaka 1446 sawia na 27 mwezi ni wa Januari mwaka 2025. Na kama alivyoahidi Sheikh wetu yuko hapa ndani ya studio. Kwa hivyo somo kuhusiana na ubatizo ama baptism kwa lugha ya Kimombo unanoa nanga rasmi siku ya leo. Popote pale ulipo, nakuomba sana umakinike, ujumuike nasi siku ya leo. Iwapo una swali ama maswali kuhusiana na mada masomo siku ya leo, bila shaka utapata fursa yako katika awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki. Popote pale ulipo, karibu sana. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, niko naye Sheikh Ismail Ofwale ndani ya studio. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nianze na wewe swali la kwanza.
Niambie.
Seniority of Nabi Isa and Nabi Yahya.
Naam.
Who was senior to another one?
Nabi?
Na Prophet Yahya and Prophet Isa bin Maryam. The seniority between the two. Do you have an idea?
Prophet Yahya? I would say Prophet Yahya
Not Yahya. It's Isa bin Maryam.
alayhi salam.
Yes. He was sent specifically for the children of Israelites.
Okay.
So that's the seniority.
That's good lesson today.
But yes, but Prophet Yahya came to prepare the way of Jesus. Yeah, he's the one who told the people about the coming of Jesus. So who is supposed to be senior now? The one who is welcoming you or the one who?
It's coming to for that specific mission.
Yes.
So me, I was taking it in terms of the literal part, like who came before. Unajua, yes.
Oh, yeah.
But when you asked, like, for example, who is senior in my family, I will mention the firstborn, the secondborn, because they were here before me.
Okay.
So I was taking it in those terms. Lakini jinsi ambavyo umeweza kutueleza hivi sasa nimeelewa.
I get. Now when you go about the performance, you get the point now.
Yes, now I get.
They were born in one house.
Thank you so much.
Yahya's father is Zakaria alayhi salam, and then Jesus is uncle to Nabi Zakaria.
No, no, no.
So Jesus called Zakaria uncle, and Yahya called Zakaria his dad. So are you seeing?
Yes.
They were brought up in one homestead.
Homestead. Yes.
Other people are failing to get this point. So before Jesus started his ministry, Yahya is the one who preached about his coming.
Coming of Prophet Isa.
Yes, he's the one who gave people information about him and what he's coming to do.
To do.
So that's what we are going to discuss.
The seniority means in this case.
Yeah, seniority. Yeah.
Okay. Perfectly understood. Thank you so much for that.
It is part of this topic.
Yes.
Very important.
It's very important and very interesting.
Yeah.
Kwa hivyo nakuomba mpenzi msikilizaji, bila shaka usikibonyeze ilo kidude. Hakikisha ya kuwa unajumuika naye Sheikh wetu Ismail Ofwale katika kipindi cha Dini ya Haki Jumatatu ya leo, maanake mafunzo ni mengi sana ambayo yataweza kukufaidi wewe ukiwa pale nyumbani.
Naam. Bila shaka.
Karibu sana.
Shukran. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula hadana Allah.
Wassalatu wassalam ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji katika imani yetu, imani ya haki ya dini ya Uislamu, na wale ambao wana dini zao tofauti au kinyume na Uislamu, wote tunawakaribisheni katika kipindi chetu kama ilivyokuwa kawaida yetu au desturi yetu ya kufundisha katika hii university yetu ya imani. Yaani katika Nairobi nzima hakuna media ambayo inaweza kujenga imani yako isipokuwa idhaa ya 95.0 Iqra FM. Hilo lieleweke vizuri kabisa, na hiyo ni challenge kubwa. Yaani katika media zote utapata hapa hapa ndio kuna utulivu wa nafsi na ndio kuna utulivu wa imani na kumfahamu Mwenyezi Mungu na kumwelewa namna ya kumwabudu, namna ya kumwomba, namna ya kumtegemea bila kumshirikisha. Alhamdulillah, mada ni ubatizo. Ubatizo huu tulifanya introduction last week na leo tunaingia sasa kwenye somo lenyewe. Na swali la kwanza tunauliza, ili wewe uelewe maana ya ubatizo, kwanza ni lazima ujue kuna manabii wawili au two prophets, Yahya and Isa bin Maryam, Jesus and John. Hawa wawili peke yao ndio wamezungumzia kuhusu hilo swala la ubatizo. Hakuna nabii mwingine. Sasa kwanza ukishaelewa hapo, then itakuwa rahisi sana ku catch up the topic and then you will be able to understand which direction to go. First question, swali la kwanza, kati ya Nabii Yahya na Nabii Isa, wote manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yupi alikuwa mwandalizi wa mwenzake? Au ni yupi alikuwa senior kwa mwenzake? Au katika lugha rahisi ya kueleweka, ni nani alikuwa amiri wa mwenzake? Maana kumbuka Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mkiwa wawili, mmoja wenu anakuwa ni amiri. Sasa nauliza swali, kati ya Nabii Yahya na Nabii Isa bin Maryam, aliyekuwa amiri wa mwenzake nani? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, tunataka kujua ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni gani? We unajua ule ubatizo wa maji tu, lakini andiko hapa linasema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Je, huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio gani? Hilo ni swali la pili. Kisha swali la mwisho, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Roho Mtakatifu na moto. Sasa angalia Namna nimeyaleta hayo maswali tayari yanakuondoa kwenye maji. Yale maji ulikuwa unasubiria eti ni ubatizo, tayari nimesha kuondoa kwa haya maswali matatu. Ukiweza kuyajibu haya, basi utajua maji kumbe hayako hapa. Kwa hiyo hatutapoteza muda, tutaingia kwenye somo moja kwa moja. Andiko la kwanza au aya ya kwanza ambayo tunafungua nayo somo itakuwa katika Quran sura ya 48. Sura ya 48, sura ya 48 kuanzia aya ya kwanza. 48 kuanzia aya ya kwanza, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim,